Mama, njoo baba, njoo. Sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Tatizo lako umezunguka nalo sana, sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Njoo mama, njoo ufanyiwe maombi, njoo uombewe.
Basi kwa majina ni Prophet David Maina wa Yahweh's Evangelistic Revival Ministry hapa jijini Nairobi. Kanisa letu liko katika jumba linaloitwa Musa House, ghorofa yake ya pili. Jumba lenyewe liko katika maeneo ya OTC, na tena tuko katikati ya stage mbili. Stage ya kwanza ni stage ya magari ya kuenenda Ukambani inayojulikana kama Adhusi. Nayo stage ya pili ni stage ya magari ya kuenenda upande wa Kayole ya mabasi ya Forward. Ukiwa tu maeneo yale, waweza kunipigia simu iliyoko kwa runinga yako, nitakuelekeza, utaweza kuingia, tukaabudu, tukaomba pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Nataka siku hii ya leo tuweze kuligeukia neno ambalo Mungu amelitia katika roho yangu, nikaweza kulinena juu ya maisha yako, na naamini siku ya leo neno hili litaenda kuleta mabadiliko, litaenda kuleta uponyaji katika maisha yako. Neno lake Mungu tutalipata kitabu cha Waamuzi sura yake ikiwa ni ya 6 mstari wa 25 na mstari wa 26. Wacha nikaweza kusoma. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera iliyo karibu nayo. Mstari wa 26, ukamjengea Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ng'ombe hii kwa taratibu zake, ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera ulioikata. Gideoni akabomoa madhabahu ya Baali. Penzi mtazamaji, hilo ndilo neno ambalo Mungu amelitia katika kinywa changu nikaweza kulinena juu ya maisha yako, na naamini kitu kimoja, baada ya kukufunulia hili neno, maana neno tu sio vile lilivyoandikwa, kuna ufunuo uliofichwa ndani yake, na kile ambacho kitasaidia maisha yako ni ufunuo ulio katika neno lake Mungu. Katika andiko ambalo tumelisoma, tumeongea sana juu ya madhabahu, juu ya dhabihu, juu ya yule ng'ombe. Nataka uelewe kwanza madhabahu yasimamia nini. Kila mpendo unanitazama, najua kuna mahali huwa unaenenda kanisani, kuna mahali huwa unaenda kufanyiwa ibada, kuna mahali huwa unaenda kujiunganisha na Mungu wako. Naye Mungu akamwongelesha Gideoni, akatazama maisha yake, akaona kuna mambo hayaenendi inavyopaswa, kama vile ilivyo katika maisha yako. Ukiangalia kwenye nyumba yako kuna mambo yanaenenda isivyopaswa. Ukiangalia watoto wako kuna mambo inayoenenda isivyopaswa. Ukiangalia kazi yako kuna mambo yameinama. Ukiangalia biashara yako kuna mambo yamesongamana. Wakati Gideoni alipitia lile tatizo, wakati Gideoni alikuwa anaomboleza na yale, Mungu akatazama akaona roho yake na akakusudia wakati umefika apate kuyakomboa maisha yake. Nataka niongee nawe mpendwa mtazamaji, kuna mambo wa kadha katika maisha yako umekuwa unalilia Mungu akaingilia kati. Kama vile nimekuambia, Gideoni alikuwa na kilio, alikuwa na mwaga machozi mbele zake Mungu, na ndiposa maandiko yanasema ya kwamba usiku huo huo wakati Gideoni analia, Mungu akajitokeza kwake akamwambia jambo gani? Gideoni, Gideoni, nataka chukua ng'ombe kati ya ng'ombe wa baba yako, ng'ombe wa miaka 7. Ufanye jambo gani? Yule ng'ombe utakayemchukua nataka ufanye kama sadaka, uyabomoe madhabahu ya Baali baba yako aliyoyajenga. Nataka niseme kwako mpenzi mtazamaji, kuna madhabahu ya Baali, kuna madhabahu ya uovu yaliyowekwa na waliokutangulia. Hebu soma maandiko yanasema ya kwamba madhabahu haya ambayo Mungu anataka Gideoni ayaweke chini sio madhabahu yaliyowekwa na maadui, Sio madhabahu yaliyowekwa na majirani, ni madhabahu yaliyowekwa na baba yake. Nataka kumaanisha nini? Kuna madhabahu yaliyowekwa na vizazi vilivyokutangulia. Wale waliokuzaa waliishi maisha aina gani? Wale waliokuzaa walikuwa nafuata tamaduni za aina gani? Wakati Gideoni aliyejua maisha yake, Mungu akaangalia akaona kwa nyumba ya baba yake kulikuwa kumeezekwa madhabahu ya Baali. Akamwambia Gideoni, lazima hapa uchukue ng'ombe umteketeze, umchinje, umwage damu, ili diposa ukaweza kubomoa madhabahu yaliyo katika nyumba ya baba yako. Maana utakapoyavunja yale madhabahu, hapo ndipo Gideoni utakapofunguliwa na nyumba yako. Nataka niongee na mpenzi mtazamaji. Wengi wetu tunamwambia Jehova, tuvunjie madhabahu ya utasa, tuvunjie madhabahu ya umaskini, tuvunjie madhabahu ya magonjwa, tuvunjie madhabahu watoto wetu hawaoleki, tuvunjie madhabahu watoto wetu wanavuta bangi. Yaani unamwambia Mungu nivunjie madhabahu, lakini nakwambia siku ya leo ukamtwae ng'ombe mmoja wa miaka 7 ukamleta kwa madhabahu, akateketezwa, nyumba yako ikafunguliwa. Ndiposa maandiko nasema unaposongelea madhabahu yake Mungu usiondoke uenende mikono mitupu, maana katika madhabahu hapo ndipo tunapofanya ibada. Chukua ng'ombe wako kulingana na uwezo wako, enenda kwa kuhani, mwambie kuhani, mateso nayopitia nimechoka, nifanyie ibada, nitenganishe na ile damu ya kwetu, nitenganishe na yale madhabahu ya baba yangu. Hebu angalia Gideoni, baba yake alikuwa ameweka madhabahu ya Baali kwa shamba lao pale nyumbani kwao. Yaani baba yake ikifika saa 7 alikuwa anapiga magoti anaabudu Baali. Ikifika jioni anapiga magoti anaabudu Baali. Yale madhabahu ya Baali yakaathiri mpaka watoto wake akina Gideoni. Lakini Gideoni kama mcha Mungu akasema enough is enough, lazima madhabahu haya yafike mwisho, maisha yangu yafunguliwe, nyumba yangu ifunguliwe, kazi ya mikono yangu ifunguliwe. Nataka niongee na mpenzi mtazamaji, Mungu amenituma kwako tarehe na siku ya leo nikufanyia ibada, nikuleta kwa maagano na Mungu wako. Kila madhabahu ya damu ya kwenu yanaongea kinyume cha maisha yako, tukayavunje siku hii ya leo. Nataka chukua namba ile ya simu nimekupatia kwa runinga yako. Nataka uniandikie jina lako, waitwa nani, uko upande gani katika taifa letu, na ni madhabahu gani yanayonena katika nyumba yenu. Kama ni magonjwa niandikie, kama ni roho ya utasa niandikie, kama ni roho ya matengano niandikie. Kila madhabahu yanayoongea kinyume cha maisha yako, nataka usiku wa leo nikuwe na wakati mwema wa kufanya ibada nawe, wa kukuelekeza ili tuvuje yale maagano na maisha yako from today yataenda kufunguliwa. Hebu soma na mstari wa 26. Gideoni akaambiwa na Mungu, baada ya kubomoa haya madhabahu ya baba yako ya Baali, baada ya kuwaweka chini, nataka Gideoni sasa nijengee madhabahu, niweke madhabahu kwa nyumba ya baba yako, kuliko mwabudu Baali, wewe na watoto wako na wake wako, mke wako, mkaweza kuniabudu kama Jehova aliye. Hebu angalia Mungu anavyofanya. Jambo la kwanza, kuna kubomoa madhabahu ya vizazi vilivyopita. Kuna kubomoa madhabahu ya Baali. Kisha baada ya kubomoa yale madhabahu, Bwana anasema ya kwamba ukishayabomoa yale madhabahu, nijengee madhabahu ambapo nitaabudiwa. Mpenzi mtazamaji, huu ndio wakati wako, hii ndio siku yako. Tuyabomoe kila aina ya madhabahu yamekuwa yananena kinyume cha maisha yako. You are not happy. Hauna furaha ya maisha kwa sababu kuna altar inanena kinyume cha maisha yako. Nataka siku ya leo tuungane katika imani, tuyavunje yale maagano na maisha yako yapate kufunguliwa. Nataka nifanyie jambo moja la busara. Kuna mengi yanayokusonga, kuna mengi yanayokufuata. Chukua ile nambari ya simu, nipigie, uniambie mchungaji, watoto wangu wako hali hii na ile.
Kazi yangu iko hali hii na ile, biashara yangu iko hali hii na ile, familia yangu imesongwa na haya na yale, nami nitarudi kwako tena, nitakuelekeza. Tutavunja yale maagano, yale madhabahu ya Baali, na tunamjengea Maulana madhabahu katika nyumba yako. Na kutoka leo you shall be happy. Utafurahia maisha, utafurahia muumba wako. Lakini nimekupatia siri, soma maandiko, Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25 na 26. Mungu akamwambia Gideoni, chukua ng'ombe wa kwanza, vunja madhabahu ya Baali. Chukua ng'ombe wa pili, nijengee madhabahu, nikuwe katika nyumba yako, nikuwe ndio mimi nitakaye kuelekeza na kuyainua maisha yako. Mpenzi mtazamaji, your time has come. Nimetuma na Mungu tarehe na siku ya leo niyavunje madhabahu yamekuwa yananena kinyume cha maisha yako, na niyajenge madhabahu yatakao kutoa from the level that you are, ya kupeleke kiwango ambacho Mungu alikupangia, Mungu alikuwazia na maisha yako. Kutoka leo it has to come to another level katika jina la Yesu. Mpenzi mtazamaji, nataka tunapoendelea, ukijiandaa vizuri, tufanye ibada yako. Nataka kwanza nikupeleke kanisani watu wawili watatu waliochoshwa na madhabahu yaliyokuwa yamejengwa juu yao, wakachukua hatua, wakaja kanisani tukaomba. Hebu angalia kile Mungu alichowatendea. Ndiposa nakwambia chukua simu yako, niandikie tu ujumbe, niambie waitwa nani, uko upande gani, ni jambo gani hilo unataka tulibomoe, ili tujenge madhabahu ya Mungu ndani yako, tujenge madhabahu ya Mungu katika kazi yako, katika maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo. Tuingie kanisani na Bwana akubariki, akutende wema. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi si mgonjwa, lakini Sunday nilikuja hapa nilikuwa mgonjwa sana.
Amen.
Hata for 2 weeks sijaenda kazi.
Ehe.
Lakini nimesimama mi kushuhudia.
Ehe.
Nilikuwa naumwa na mgongo, nilikuwa naumwa na kifua na kichwa ilikuwa inaniuma sana.
Ehe. Nakumbuka.
Hata ukiangalia kwa hii picha
Ehe. Kunaonekana
huwezi ukaamini mimi. Nilikuwa very sick. Nilikuwa naumwa na kifua, nilikuwa naumwa na kichwa sana, lakini nashukuru Mungu siku ya leo maana siumwi na kichwa, siumwi na kifua.
inachukua vizuri. Eh?
Na nikiulizwa hapa nilikuwa na uoga wa ule kushuhudia kusema ati nimepona.
Ehe.
Lakini nilienda nikiconfess, mi nimepona, mi nimepona. Hata nikiomba nilikuwa na confess hivyo. Watoto wangu wakija kwa kitanda nilikuwa wananiombea na ninawaambia nimepona.
Ehe.
Hiyo nilikuwa nasikia yani ushofu.
Ehe.
Nikaendelea kuconfess, lakini leo naweza kusema nimepona. Kesho narudi na kwa jina la Yesu, na kesho narudi kazi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hivyo naweza kuwaambia wale ambao mko na ugonjwa, unaweza kusikia kama yani hujapona, lakini endelea ukiconfess, ukisema nimepona, nimepona na uamini.
Tupigie Bwana Yesu makofi. Ehe.
Ukiendelea hivyo utapona. Bwana asifiwe.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, na ninashukuru Mungu sana.
Eh? Hii ni madhabahu ya Mungu ya kusaidia watu wake.
Amen.
Tusemeni amina.
Kwa majina naitwa Isabella Gaki, nimeokoka na mpenda Yesu.
Ehe. Umetoka pande gani?
Nimetoka Kiserian.
Unasumbuliwa wapi kwa mwili?
Niko na shida ya arthritis na tumbo kufura.
Ehe.
Nikienda hospitali wananiambia ni arthritis.
Sasa unasumbuliwa miguu, unasikia nini?
Miguu nasikianga moja inafura, hii inafura na saa zingine inaganda, sasa inaambukiza hii ingine.
Ehe. Sasa hii hali iko namna gani tunapoongea nawe?
Saa hii nilikuwa hapa Friday, saa hii sisikii vibaya kama vile nilikuja.
Oh, ulikuja nikakuombea katikati ya wiki. Ilikuwa namna gani mbeleni?
Mbeleni ilikuwa imefura na alafu ilikuwa imechange rangi ikakuwa black.
Ehe. Na saa hii
Saa hii sio vile, inaenda ikiachilia, lakini
ilikuwa black alafu na saa hii bado iko black.
kiasi tu, yaani inakaa kuachilia.
Imepungua.
Juu nilikuwa naenda mahali nafanyia kazi, nikikaa chini
Ehe. Kuamka ni shida.
nikiangi miguu sasa inafura, naanza kujikuna na hapa chini.
Ehe. Sasa unataka tufungue nini? Nini imesalia?
Ni tumbo na pia hiyo mguu ijakuja sawa sawa mpaka magoti.
Unataka iko na shida gani saa hii?
Nini? Mguu.
Eh.
Mguu tu ni hiyo kauvimbe bado kako, lakini niumi vile ilikuwa inaniuma na magoti.
Kauvimbe tu. Shikilia magoti. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu, na mtakasa miguu yake, magoti yake kwa jina semeni amina. Sasa tuambie tumbo iko na shida gani?
Nini?
Tumbo.
Tumbo nikikula chakula inafura.
Na sasa iko namna gani? Hii ni kisima uponyaji.
Bado.
Wekelea mikono, nyosheni mikono hapa. Kwa jina la Baba natakasa hili tumbo na kulifungua. Baba ukamtetea na ukamrehemu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. You are free and free indeed. Amen.
Na mgongo pia inaniumanga na kiuno.
Iko na shida gani mgongo? Eh?
Mgongo inaniumanga na
Hata saa hii unasikia nini?
Nilikuwa tu nasikia nikiwa pale, nasikia nikiwa nimekaa tu ilikuwa inaniuma na hapa hivi sana.
Ukiinama. Na saa hii si umekuja kwa madhabahu, inamisha mara mbili.
Saa hii sisikii kitu.
Inamisha hivi mara mbili, alafu amke. Yaani nasema uiname hivi mara mbili. Unasikia namna gani ukiinama?
Sisikii kitu.
Kumaanisha hata haitaki kuombewa, vile umekanyanga madhabahu inapotea, unakuwa huru. Tusemeni amina.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. You are blessed, you can sit.
Douglas Wafula,
Kutoka pande gani?
natoka Bahati,
Na nyumbani Western?
Bungoma.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Niliumia mguu nikiwa high school.
Ehe, mwaka gani?
That was 2010.
2010. Iliumia kwa njia gani?
Harakati ya mpira, football.
Ehe. Ili dislocate kwa goti ama kule chini?
Yeah. Kwa makoti.
Unasikiaga nini kule ndani?
Hata juzi nilienda hospitali,
Wakakwambia nini?
bado natumia dawa mpaka saa hii.
Inauma sana.
Inauma.
Na 2010, that is about 10 years until to date.
Niliassume kwamba itapoa yenyewe.
Ehe, but inakaa tu inasumbua.
Sasa harakati ya kufanya mazoezi 1 2 3, nikaona tena juzi nikiwa kanisani, mimi ni mhuduma.
Yeah.
Nilikuwa harakati ya kucheza na kurukaruka hapa mbele nikiimba, nikaona tena mguu
Ehe. Ikasumbua.
nikaona makoti tena kama mifupa imeshikana tena,
Sasa ukasema utafuta huyo Mungu wa madhabahu haya
ndio nikakuona kwa TV.
akuponye.
Ndio.
Lakini nakuombea kwa jina la Yesu, goti hilo limekutesa miaka 10. Naomba Mungu akarejeshea nguvu kama lile lingine kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amen.
Nataka umachi kidogo mpaka pale urudi hapa. Dislocation, Mungu akuondolee, akupatie uzito na upya wa magoti yako kwa jina la Yesu. Amina. Unasikia namna gani ukitembeza?
Sasa nasikia vizuri.
Natarukarukisha kabisa kama mchezaji wa mpira. Ile unafanya jogging kabisa na ka speed ka juu kidogo. Hiyo ndio sasa ya mpira yenyewe kwa jina la Yesu. Amina. Unasikia namna gani?
Sasa nasikia vizuri.
Imerudishwa 29
Sasa iko sawa.
na haitarudia shida hiyo tena. Na kutoka leo I set you free and free and free indeed in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Sema amina.
Amen.
Nisalimie kwa mkono wako. God bless you and do you good. Amen.
Saa zingine nasikia ikidungwa.
Na saa hii
Nimesikia nikiwa pale, saa hii sisikii.
umekuwa pale ukasikia inadunga, saa hii haidungi. Na kifua
Nikusikia nadunga dungwa roho hii side ya left.
unasikia nini saa hii?
Hakuna.
Ukiwa pale inagojea ukuje hapa inapotea.
Okay, inakujanga sometimes.
Na saa hii uko hali gani unaposimama hapa?
Sisikii.
Funga macho. Baba, nabariki binti mbele zako, namwombea rehema na neema yako. Magonjwa ameyataja, sukari, yeye ni uchanga Baba, na kuomba muondolee gonjwa la sukari kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Kila uchungu kwa mwili wake kamuondolea kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ni Baba na kuamini, sema ni amina. You are blessed. Na ugonjwa ule utoke ndani yako na Mungu atakubariki. Amen. You are blessed. You can sit. Karibu.
Naitwa Beth Maina.
Oh, karibu.
Asante.
Unasumbuliwa wapi?
Naumwa na kifua, alafu for the past one week nilikuwa naumwa na kichwa, alafu nasikia kama sibreathe vizuri.
Yeah? Kubreathe.
Nilikuwa na hema hema.
Wekelea mikono kwa kifua. Wekelea mikono yako kwa kifua yote mbili. Natakasa respiratory system yako yote kwa ujumla kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pumua ndani nje mara tatu.
Amen.
Kwanza kwa nguvu. Namna hiyo, ingine moja na ingine ya mwisho. Ni uguo, uraigua atia riu? Unasikia namna gani? Oh, unataka kurudia tena, uhakikishe.
Umefurahi sasa?
Si vile nilikuwa nasikia.
Ulikuwa unasikiaje ukipumua?
Sharp pain.
Na aya, ulikuwa unasikia uchungu ndio unacheka cheka. Na sasa ukipumua unasikia nini?
Sisikii.
Imepotea. Nini kingine imebaki sasa?
Hakuna.
Imeisha yote. Sio ukashukuru Yesu. Amina. You are blessed.
Naitwa Dennis Auta.
Kutoka wapi?
Kwetu ni Western lakini nakaa Lakisama hapa chini.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Macho na tumbo. Tumbo inafika mahali inaanza kuchuna hapa kwa kitovu.
Alafu
Alafu hapa juu kitu inakata, unaweza sema ni kama mtu amekupea kitu kama sumu lakini si sumu.
Sasa unasikia namna gani kwa tumbo?
Sasa hii inakata hapa lakini hapa pamepoa.
Oh, ilikuwa inakata mara mbili.
Alafu
hapa chini na hapa juu. Sasa hapa juu unasikia nini saa hii?
Hapa inakata hapa ikiteremka chini, inafika hapa.
Oh, imefika tena.
Alafu inarudi hapa, inasimama hapa.
Sasa unasikia inakata hapa, hapa, hapa na huku chini.
Inakuja ikianza kukata, ikikata chini iumi juu.
Sasa inakatia wapi sasa tunapoongea na wewe?
Hapa.
Inakatia hapo katikati, alafu
inarudi mpaka kwa kitovu.
Inarudi mpaka kwa kitovu, alafu
inakuja inaanza kuvuta hii macho.
Ni atake ina fulani. Nataka tuweze kuelewa how the grace of God operates. Maana sitaki nimuombe, maana sio mwanadamu anayeponya, ni Mungu. So that we may understand how the grace of God operates. Sasa nataka huyu ndugu, si kumwambia atamuombea, atamsalimia hii mkono na akimuombea, kwa sababu kuna mafuta ya haya madhabahu yaliyo ndani yake, ile pepo itasikia na itaondoka ndani ya mwili wake. Tuseme amina. Salimia kwa hii mkono ya pande hii. Hivyo tu, achilia, imetosha. Sasa sikiliza hilo tumbo lako. Unasikia namna gani? Hapa unasikia nini?
Hakuna kitu.
Ulikuwa unasikia nini mbeleni?
Ilikuwa inakata. Alafu inarudi mpaka chini.
Na sasa hebu sikiliza vizuri, unaambia wasikia nini?
Sasa hakuna kitu.
Macho sasa unasikia namna gani?
Macho yumi.
Ilikuwa inavutwa.
Ilikuwa inavuta hii mishipa.
Wakati ilikuwa inavuta hapa, ilikuwa inavuta mpaka macho. Na sasa wakati imeachilia pila upande. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. That's how we shall operate the grace of God. Ndugu, ubarikiwe sana.
Naitwa Brian Ombati.
Unasumbuliwa na nini?
Nasikia mguu vibaya.
Nini?
Mguu.
Inasumbua kwa njia gani?
Inaniuma.
Tangu lini?
Ilianza kitambo.
Mwaka gani?
2018.
Miaka 2. Unajua kwa rika ndogo 2018 ni kitambo. Wewe kwa mtu mzima utaona ni jana, lakini yeye ni kitambo. Hiyo miaka 2 ni mingi sana kwake. Tusemeni amina. Inasumbua na njia gani?
Nasikia nikikaa inaanza kuniuma.
Inaumiaga wapi?
Hapa hiyo kwa magoti.
Magoti na wapi kwingine?
Na hapa.
Kwa kiuno. Lakini tuseme ya kwamba miaka 2 ni mingi. Maana mtoto wa miaka 2 si anaanza kuongea. Kwa hivyo miaka 2 kwake ni mingi, hata kwangu ni mingi, si ndio? Miaka 2 ni mingi. So kiuno kinauma miaka 2 na magoti. Ulienda hospitali?
Sijaienda.
Unaogopa sindano ama?
Sijaienda.
Unasoma? Umefika wapi saa hii?
Form 3.
Unasomea wapi?
Kisii. Kisii.
Mzazi yako wapi?
Ako hapa Isinya.
Umejileta mwenyewe? Wekelea mikono kwa kiuno. Baba Mungu, nafungua huyu mtoto kiuno chake kwa jina la Yesu Kristo. Akafunguliwa akawekwa huru. Magoti yake Baba naweka huru kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Kimbia mpaka pale nyuma alafu rudi hapa. Kimbia, kimbia. Ndio. Si kutembea, kukimbia. Tupigie Bwana Yesu makofi. Inamisha kiuno mara tatu. Inamisha hiyo kiuno mara tatu chini. Mara tatu. Hiyo ni ya kwanza na ya pili na ya tatu. Tusemeni amina. Unasikia namna gani kwa kiuno?
Sikia vizuri.
Ongea kwa sauti.
Nasikia vizuri.
Ulikuwa unasikiaje mbeleni ukiinama?
Nasikia vibaya.
Kama inakata ama kama namna gani?
Kama ina hang.
Ina?
Hang.
Ina hang. Na sasa ina hang.
Pana.
Na magoti nayo?
Sikia vizuri.
Unasikia namna gani?
Iniumi.
Tupige Bwana Yesu makofi. Unajua mimi ndio nimemsukuma akuja kwa sababu najua ni kijana na lazima kuwe na tension kidogo. Hata hivyo ukiwa na miaka yako ungesimama mbele ya watu. Lakini confession ya kwamba magoti alikuwa naume ameacha miaka 2 na kiuno kilikuwa kinauma. Ulikuwa unasikiaje kwa magoti? Naongea kwa sauti kidogo.
Kwa nasikia inaniuma.
Na sasa unasikia namna gani vile umekimbia?
Iniumi, nasikia vizuri.
Na kiuno nayo?
Nasikia vizuri.
Zote zimesikia vizuri. Enenda ukafurahia wema wa Bwana na kibali cha Bwana kiwe juu yako. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Jina unaitwa nani?
Grace Wambui.
Grace Wambui kutoka wapi?
Juja.
Kutoka Juja.
Mwili inasumbua wapi?
Mgongo na kusikia baridi mwili yote.
Ehe, na saa hii unasikia nini kwa mwili wako?
Sasa ni hapa mgongo tu.
Unasikia nini?
Nasikia nikaa nimevunjika mgongo.
Wekelea mkono pale kwa mgongo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Baba, na utakasa mgongo wake kwa jina la Yesu. Semeni amina. Toa mkono hapo, inamisha mgongo ukiinuka mara mbili. Inama chini ukiinuka mara mbili. Mara mbili tu. Unasikia namna gani?
Niko poa.
Ulikuwa unasikiaje pale kwa mgongo?
Kuna masaa nasikia uchungu, nasikia yani kushinda nikistretch.
Ehe. Na saa hii imeachilia na isirudi tena kwa jina la Yesu.
Iko poa.
Semeni amina.
Majina naitwa Rose Kafupi.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Kuna shida ya tumbo.
Tumbo inauliza wewe nini?
Tumbo inajaa tu, alafu yani unaweza kaa tu unaona kama nasikia kama kuna kitu natembea ndani.
Saa hii unasikia ukiwa hali gani?
Sasa nasikia ikiniumia hapa hivi.
Inaumia tumbo ya chini. Sema Bwana Yesu, nisaidie.
Bwana Yesu Nisaidie.
Sema amina.
Amina.
Toa mikono alafu urudishe ushike, uniambie wasikia nini. Shika vizuri tu. Unasikia nini kwa tumbo lako?
Imetulia.
Imetulia namna gani? Mbeleni ulikuwa unasikia nini pale kwa tumbo?
Ilikuwa inaniuma sana.
Na kujaa. Sasa imejaa.
Sasa imetulia.
Ya?
Sasa imenyamaza.
Imenyamaza na ile kujaa imeisha na ile uchungu imeisha.
Imeisha.
Enda ukadumisha uponyaji wako kwa jina la Yesu. Semeni amina. So karibu dada yangu.
Asante.
Tunakuita nani?
Virginia Nthenya.
Sauti ikue juu kuliko yangu.
Virginia Nthenya.
Virginia Nthenya kutoka wapi?
Kutoka Umoja.
Unasumbuliwa na nini?
Na fibroids, kifua na hii mkono inaganda.
Fibroids?
Kifua na hii mkono inaganda.
Fibroids inasumbua kwa njia gani?
Tumbo inajaa gas, alafu nasikia kitu inatembea kwa tumbo.
Sasa unasikia nini kwa tumbo?
Imejaa.
Gas.
Nasikia ni kama kuna uvimbe ndani, nasikia imejaa.
Ukishika unasikiaga nini?
Kitu ngumu.
Shika kwa mikono yako. Mungu uliyeumba mbingu na nchi, unayefungua na achilia moto wako kwa hili tumbo. Mungu kamwondoa teso kwa tumbo la uzazi. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina. Toa mikono hapo. Sasa shika tumbo lako bila na wasikia nini? Ukishika vile unasikia nini sasa?
Hakuna.
Nini hakuna?
Uchungu.
Imeenda nayo.
Imeenda.
Fibroids ni za lini?
Ziko na more than 10 years.
Eh?
More than 10 years.
Akina mama mnasikia? Eh? Fibroids more than 10 years. Eh? Miaka 10 imekuwa mingi. Sasa utaambia Mungu namna gani?
Namwambia asante na shukuru.
Nyumbani upande gani? Ukambani.
Kangundo.
Sasa tuanze vizuri. Umesema shida ilikuwa imekuwa imekutana tangu lini? Miaka 10. Na sasa more than 10 years, hata kumbuki vizuri lini.
More than 10 years.
Lakini sasa wakati umeshika tumbo lako umesikia nini?
Nasikia saa hii ikiwa nyepesi.
Iko nyepesi. Na ile uchungu imeisha. More than 10 years with fibroids, today you are set free. Pigieni Bwana Yesu makofi. Amen. You are set free. Karibu dada yetu, nisalimie. Tukuite nani?
Irene.
Irene nani?
Waliamboka.
Kutoka wapi?
Shauri Moyo.
Unasumbuliwa na nini?
Tumbo, pastor.
Inakusumbua kwa njia gani?
Inanishika tu, inasikia ndani kama joto.
Sasa unasikia nini?
Nasikia tu ikiuma kutoka.
Joto. Wekelea mikono mbili na ufunge macho. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu natakasa hili tumbo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Kaa, simama tu. Sikiliza tumbo lako, uniambie wasikia nini. Hapa ni uponyaji na tunamalizana na hiyo maneno. Unasikia nini pale?
Sasa sikii.
Ulikuwa unasikia nini mbeleni?
Ilikuwa nawasha kuwasha tu.
Ulikuwa unasikia mwasho, ulcers. Na imekuwa tangu lini?
Ilinianza saa hii ni miezi 3.
Inawasha tu. But today you are set free na isirudi tena. Sema amina.
Amina.
You are free in Jesus name. Amen. You can sit. Tuambie majina.
Okay, naitwa John Maina.
Karibu sana.
Asante.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili wako?
Masikio moja haisikii.
Tangu lini?
Tangu utotoni.
Umetoka pande gani?
Pande ya Kariobangi.
Kariobangi. Umesema sikio moja na shida gani nyingine? Inua mikono yako juu. Baba Mungu wa Israeli, nabariki kijana mbele zako. Namwombea neema na rehema kwa jina la Kristo. Mungu wa Israeli uliumba mbingu na nchi, nabariki maisha yake na kutangaza Neema yako na kibali chako zikapale kwa juu yake Baba, ukafungua ukamtendea. Sikio ambalo limekuwa limeziba Baba, ukalifungua na ukampa neema na kibali. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, semeni amina. Pigia Bwana Yesu makofi. Funga macho. Baba Mungu wa Israeli, natangaza neema yako juu yake, ukalifungua ili sikio mfalme. Roho iliyofunga ikamwachilia kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Semeni amina. Enda pale nje ujikague kague hilo sikio alafu urudi. Umesikiliza?
Yeah.
Unasikia namna gani wakati umetoka nje? Sasa nikiongea unasikia?
Yeah. Lakini
Na imekuwa tangu utotoni usikii.
Yeah.
Utaambia Mungu namna gani?
Naambia Mungu ni asante kwa
Mungu akubariki na akutende wema. Amina. You can sit. Tuambie majina yako.
Margaret Muthoni Njeru.
Kutoka wapi?
Kutoka Muthurwa.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili wako?
Nasumbuliwa na kuumwa na miguu na kuganda.
Kuumwa na miguu Unaganda wapi?
na kuganda. Kule kwa nyayo chini.
Kwa nyayo chini. Nishike mkono. Baba Mungu wa Israeli, namfungua dada mpendwa kwa nyayo zake. Hali ya kuganda ukamwondolea, na uchungu kwa miguu kuanzia kwa kiuno kwenda chini ukamwondolea. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina.
Amen.
Kimbia mpaka pale alafu rudi hapa. Sio kutembea, kukimbia. Namna hiyo. Karibu sana. Unasikia namna gani sasa?
Nasikia miguu iko sawa.
Hiyo kudungwa imeacha?
Sisikii.
Uisikii na ile uchungu hauisikii. Na isirudi tena kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. You can sit. Karibu dada.
Amen.
Tuambie majina yako.
Ruth Kamene kutoka Mbati.
Unasumbuliwa na nini?
Nasikia hapa pananiuma mpaka hapa.
Kwa kifua? Na nini ingine?
Sana sana hapa.
Nini na nini?
Hapa kifua, alafu hapa kwa shingo, alafu macho.
Macho yako yafunguliwe. Koo lako lifunguliwe na kifua chako kifunguliwe. Sema ni amina. Pigia Bwana Yesu makofi. Sasa sikiliza koo lako. Mungu atusaidie na atupatie neema zaidi na zaidi. Unasikia nini kwa koo lako?
Sasa iko sawa.
Na kifua?
Sawa.
Unajua you must be healed because you are faithful to God. Amani ya Bwana ikutawale. Amina. You are free indeed. Amen. Karibu sana. Jina tukuita nani?
Kwa majina naitwa Doreen Mokami.
Kutoka pande gani?
JM.
Unasumbuliwa na nini?
Nasumbuliwa na kifua na magoti.
Mtoto ako na shida?
Na pia mtoto kufungana.
Unasikia kifua nini chako?
Mpaka nikikohoa nasikia uchungu.
Sasa unasikia nini tunapoongea?
Hadi sasa nasikia uchungu.
Kifua na wapi?
Magoti.
Funga macho. Baba, nabariki dada, nafungua kifua chake. Tatizo lile la kufungana Baba ukamwondolea kwa jina la Yesu. Tatizo la magoti yake naliondoa kwa jina la Yesu. Semeni amina. Nataka inua magoti yako juu namna hii. Unasikia namna gani?
Sisikii kitu.
Ulikuwa unasikia nini mbeleni kama ungeinua vile?
Nilikuwa nasikia uchungu.
Unasikia nini kwa kifua?
Nasikia uchungu.
Kwa kifua, wekelea mkono.
Kama nikikohoa nasikia uchungu.
Nakemea kila roho na kila madhabahu ya giza, na achilia uponyaji wa koo lake na kifua chake. Semeni amina. Sasa sikiliza kifua chako nako.
Imeachilia.
Imeachilia. Ulikuwa unasikia namna gani mbeleni?
Nilikuwa nasikia iko imeshikana.
Na saa hii?
Saa hii sisikii kitu.
Magoti imeachilia na kifua kimeachilia na koo limeachilia. Na mtoto naye ako na shida gani?
Kufungana.
Wapi?
Anafungananga na kutoa
kifua. Ni shida ambayo ni kama transmitted kutoka kwako kwenda kwa mtoto.
Huyu ni kutoka kitambo.
Kutoka kwako miezi ngapi?
8.
Miezi 8. Kalete. Kamera. Nyoshea mtoto mikono. Baba Mungu wa Israeli, nabariki mtoto. Matatizo ya mwili Baba ukamuondolea na ukampa afya njema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Your child is blessed.
Naitwa Patricia Wambua.
Umetoka pande gani?
Umoja.
Umoja hapa juu. Mwili inasumbua.
Mwili inanisumbua.
Inasumbua wapi?
Nasikianga ikiwa mzito. Miguu imefura. Na umangwa na kichwa.
Saa hii wakati umesimama hapa nini nakusumbua?
Kichwa na miguu.
Kichwa unasikia namna gani?
Inauma.
Inaumia wapi?
Inauma tu.
Hapa kwa kipaji. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Unifungue.
Unifungue.
Na uniponye.
Na uniponye.
Sema amina.
Amina.
Ni uguo. Tingiza kichwa kidogo. Uraigua atia?
Imeisha.
Ukuiguaga atia mbere?
Iko inauma.
Hapa juu. Na saa hii?
Imepona.
Na saa nini imebaki?
Nini imebaki?
Ni miguu.
Inasikiaje miguu?
Miguu imefura.
Na kufura, beside kufura inakusumbua kwa njia gani?
Inafura alafu inaumia kwa magoti.
Inaumia kwa magoti. Daktari alisema ni nini?
Hakuna kitu anapatanga, walikuwa wameniambia hizi joints za nani zinafaa kutolewa niwekwe zile za plastic.
Oh, arthritis.
Ni kama
Walisema ni arthritis condition. Ufanyie operation.
Walikuwa
Walikuwa wanataka elfu ngapi? Wanaitisha pesa ngapi?
Hawakuniitisha mimi, waliniambia niende nijipange kwanza ndio niende.
Ujipange kwanza ndio uende.
Ndio niende.
Na unataka Mungu akufanyie nini? Akutoe hizo akuwekee mzuri.
Aniweke yake Mungu.
Usiweke hiyo ya plastic.
Hapana, sitaki.
Tusemeni amina. Anataka yeye tuende kwa magoti tutoe hiyo mbaya tuweke mzuri na pande hii ingine. Semeni amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Pigeni Bwana Yesu makofi.
Amina.
Tembea mpaka pale kwa kamera alafu rudi hapa na utembee kwa haraka kidogo. Hiyo naona spidi ni kidogo sana na nataka uongeze kadogo. Naomba Mungu. Oh, unataka kuongeza speed uko sawa tu. Kuja tu. Kwa jina la Yesu. Mungu atie hiyo mifupa nguvu. Kutoka leo mifupa yako isikulane tena, bali Mungu aliyeumba mbingu na nchi amekupatia mifupa mipya. Semeni amina.
Amina.
Okoka haria ndi. Okoko uguo au kama hau. Sasa umetembeza, unasikia namna gani ukitembea?
Sasa sijasikia vile nasikianga nikitembea.
Unasikiaga aje?
Nasikianga siwezi tembea, naendanga nikilipu.
Unaenda ukilimp. Tupigieni Bwana Yesu makofi. Na sasa unasikia namna gani?
Nasikia sasa haiumi.
Haiumi. Na imekuma miaka ngapi?
Imenisumbua tu kwa muda karibu miaka 3 sasa.
Karibu miaka 3. Na option ya daktari ilikuwa ya kwamba utolewe hizo vile vikombe, zile vikombe za magoti. Hizi zinatelezeshaga hapa. Uwekwe zao za plastic. Na ukaambia Mungu akuwekee zake. Pigeni Bwana Yesu makofi. Umeiona askari ya kimachi? Umeiona askari ya kimachi kwa TV?
Naona.
Anainuaga mguu juu. Nataka uende ukinua mguu juu mpaka pale alafu rudi hapa pale kwa kamera usipite. Hivyo. Noko ya iguru wega. Oka riu. Oka iguru rigoka hau uguo. Namna hiyo, unaenda ukiinua juu namna hiyo. Ngetha uconorithie ngoma, githĩ tiguo? Sa no wathoitha. Umethoitha kama polisi. Unasikia namna gani ukithoitha?
Nimesikia tu sawa.
Utaambia Mungu namna gani? Utaambia Mungu namna gani?
Namshukuru Mungu kwa kuniponya.
Tupigie Bwana Yesu makofi. Yaani akija alikuwa na limp. Alikuwa na limp. Arthritis. Na imefika kiwango ya kwamba daktari anataka atolewe zile vikombe za magoti awekwe za plastic. Na hiyo operation inahitaji kitu 600,000. Na moja yaambiwa?
Mimi sijawahi uliza.
Inakuwa approximately 600,000. Goti moja. Unafanywa na uwezi fanyiwa zote mbili. Unafanywa goti moja, unaenda unapumzika. Unatafuta nusu milioni nyingine, unafanywa hili lingine. Na si lazima ikuwe perfect. Bwana asifiwe sana. Lakini dada mmoja akamhurumia, akamwambia kuja nikupeleke mahali ambapo utasaidika. That sister there, nimewakuta pale nje, wamenikuta wakiingia. Na nikaangalia mwenye ameletwa, nikaangalia miguu akipita, nikaona imefura. Nikajua kuna Mungu mbinguni awezaye kuponya miili, roho na nafsi. Semeni amina.
Amina.
Tupigie Bwana Yesu makofi. Hiyo ni kesi ya arthritis. Mungu amekuondolea na kupatia maisha marefu. Na usiwahi teswa na huu mguu tena.
Amina.
Wala mwili wako tena, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Semeni amina. Karibu dada yetu. Tukuite nani?
Jane.
Jane nani?
Ruguru.
Unasumbuliwa na nini?
Nasumbuliwa kuna kauvimbe niko nayo na huko nyuma.
Kwa hemorrhoid.
Kwa njia ya choo.
Inakusumbua na njia gani?
Nikienda choo kuna kitu inatoka.
Ukienda kwa choo ilianza lini?
Ilianza juzi Wednesday.
Yeah?
Wednesday.
Kama sio kwa kitambo? Utanisalimia na mkono yako namna hii. Nimekuondolea chombo tunachokiita hemorrhoid today and forever in Jesus name. Sema amina.
Amen.
Enda ukaangalia msalani alafu rudi hapa. Sasa ukishika umekuta nini?
Kameisha.
Na umekuja mara ya kwanza?
Nilikuwa hapa Sunday.
Sunday ile ingine. Ukaibika kusema ama ilikuwa haijatokea?
Sikuwa na shida.
Tusemeni amina. Sasa tuelezee ilianza lini hiyo kitu?
Ilianza Wednesday.
Alafu ikakuwaje?
Nilienda choo sasa nikasikia tu niko na haja ya kwenda choo. Kwenda choo hakuna kitu ilitoka.
Ndio sasa ilikuwa inaanza siku hii ingine sasa kwenda choo ndio
Ma Tuesday.
Eh.
Alafu ikatoka kitu inakaa namna gani?
Inakaa kama kakamba hivi.
Kakamba. Alafu kanauma.
Eh.
Kanatoa damu.
Akakuwa kameanza kutoa damu.
Lakini uliambiwa ni nini ulipouliza?
Sasa kwenda hosi daktari aliniambia niende nitumie dawa zenye amenipea. Akaniandikia dawa lakini hata sikuwa nikununua nilinunua. Sikikosa kunisaidia niende hospitali kubwa iko na surgeon.
We, lakini surgeon umemkuta hapa. Na amekatoa na akata rudi tena. Semeni amina. Kaa chini. You are blessed. Tuambie majina yako.
Lucy Wanjiku.
Shida ni gani na kusumbua?
Ni kifua inaniuma.
Hata saa hii ilianza lini?
Inaumanga, inaacha, inaendelea.
Ndio ilianza lini kukusumbua?
2010.
2010. Wekelea mikono juu tu. Kifua. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Namfungua dada mpendwa kwa kifua chake. I decree that pain disappear, that sickness disappear. Vile ameteseka tangu 2010 mpaka sasa hivi miaka 9 akafunguliwa akawekwa huru. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigia Bwana Yesu makofi. Thikĩrĩria gĩthũri kĩu. Gĩkĩre kĩho gĩtahotaga gwĩ. Reke kĩgerie ũrĩa gĩtahotaga gwĩka gĩke guo. Unasikia namna gani?
Imeachilia.
Ilikuwa imeshika. Pigeni Bwana Yesu makofi. Ilikuwa inauma. Lakini sasa imeachilia. Kuna mahali pengine panakusumbua?
Hakuna.
Oi, miaka 9. You are free now and forever. Barikiwa sana, kibali cha Mungu juu yako.
Njĩtagwo Jane Nyanjau.
Jane Nyanja. Saa nini nakusumbua kwa mwili?
Nĩ gĩthũri. Na ngasi ikaingĩha mũno. Ona kwĩ ndĩrathiĩte thibitarĩ ndĩrerwo atĩ rĩu nĩ ĩranjina mũno kinya mũmero.
Sasa kifua iko namna gani?
Nĩ kĩratura.
Na tumbo?
Ĩyo na tumbo na gũkũ mbaru guothe.
Yeah?
Na
mbavu zinauma, kifua kinauma na tumbo.
Na mũmero.
Na mkoo yako. Kwa unasikia nini?
Gũkorora kana?
Unasikiaje kwako?
Gutura na kuhingana gũkũ.
Inauma na inashika inafungana. Funga macho. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu natakasa koo lake. Semeni amina. Tathikĩrĩria hau ko ũnjĩre ũraigua atĩa?
Ndehera.
Ndũĩ nĩ kũrĩanga na kwehera.
Ndehera.
Rĩu ũraigua ruo?
Aca.
Sasa imeondoka. Sasa tuende kwa kifua. Kifua unasikiaje?
Kũhingana kĩhinganaga.
Na saa hii?
Nĩ kĩrahingana.
Na inauma?
Ĩĩ.
Funga macho. Baba, namtakasa mama kifua chake. Kufungana kuishe, uchungu uishe. Semeni amina. Sa tahuhia na hinya. Na hinya biũ rĩa kerĩ, huhia na hinya ũguo maitũ, rĩa gatatũ. Haya, nĩ ũguo. Ũraigua atĩa gĩthũri rĩu?
Nĩ kĩahona.
Nĩ kĩahona. Sasa ile uchungu unaisikia?
Aca, gĩthũri ndiraigua.
Ndwaigua ruo, ĩkũhingana nĩ ũraigua?
Aca.
Sasa na tumbo iko namna gani?
Kũimba nda.
Nĩ nyimbu? Imefura? Hinga maitho. Baba, nafungua tumbo ya mama. Ile hali ya kufura na gas kamuondolea. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Tanyita ũnjĩre kana nĩ nyimbu. Ũraigua atĩa rĩu wanyita ũguo?
Ti hingu.
Yeah?
Nĩ njega.
Nĩ nyimbu?
Aca.
Nĩkĩ gĩkũmĩimbĩtie?
Ndĩrerĩtwo nĩ ngasi.
Nĩ yathiĩ kũ?
Nĩ yora.
Yathiĩ nakũ? Yaumĩra kũ?
Yaumĩra tũmĩanya.
Tupigie Bwana Yesu makofi. Ũkwĩra Ngai atĩa?
Ngũmwĩra nĩ thengio mũno nĩ ndacokia ngatho.
No mũtũrĩre. Fungeni macho tumwombee. Baba Mungu wa Israeli, nabariki mama mbele zako. Nimeomba kwa jina la Yesu, tatizo ambalo amekuwa nalo kwa mwili huu kwa miaka 43 nimetangaza lisirudi tena kwa mwili wake, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Wĩ mũrathime nĩ Ngai. Thĩna ũcio ndũkanaiguĩke rĩngĩ rĩu tene na tene. Uga amina.
Amen.
Wĩ mũrathime. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Tukuite nani?
Naitwa Joyce Njeri.
Kutoka wapi?
Muthurwa.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Mimi nasumbuliwa na mgongo na makoti mpaka imeninyima amani.
Yeah?
Imeninyima amani kwa mwili.
Magoti ama mgongo?
Mgongo na makoti.
Tunakuombea leo.
Yeah.
Baba Mungu uliumba mbingu na nchi, nafungua kiuno chake na spinal cord yake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amen.
Hutia moko maguru, abo hutia ciara cia maguru ugiukiraga. Unasimama namna hiyo, simama tena na ya mwisho. Unasikia namna gani?
Nimerelax.
Imerelax. Ulikuwa unasikiaje mbeleni?
Nilikuwa nasikia nikiumwa hapa kabisa hapa.
Ukiinama ikiuma kabisa. Mimi nataka ufunguliwe totally and completely today in Jesus name.
Amen.
Magoti haya nayatakasa kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Be thou set free today and forever in Jesus name. Sema amina.
Amen.
Enda mpaka pale ukiinua namna hii. Kuja hapa. Ukiendelea hivyo nimekuonyesha. Uraigua atia maru?
Matiratura rĩu.
Ukuiguaga atia mbere?
Ngũturagwo nĩ iru rĩrĩ mũno.
Gani uko inauma sana?
Eh.
Ya pande hii na sasa unasikia namna gani?
Ime relax.
Ime relax. Na ilianza lini kukusumbua?
2017.
Miaka 4. You are free today and free indeed. Magoti yako yasirejelewe na uchungu wala mgongo wako usirejelewe na uchungu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amen.
You are free and free indeed. Amen. Tuambie, tuombee jambo gani?
Nakuwa na shida mbili inanisumbua.
Shida mbili. Uzitaje, Mungu aziondoe.
Sasa shida ya kwanza ni ya miguu.
Miguu iko na shida gani?
Miguu inauma hapa kwa kiuno mpaka huko kwa hapa.
Nyayo.
Hapa sasa.
Kwa anko.
Sasa huko kuna fura.
Yeah.
Na hiyo shida imenisumbua kwa miaka 20.
Miaka 20 miguu inauma kutoka kwa kiuno hadi chini.
Okay.
Semeni amina. Kutoka kwa kiuno chake hadi chini kwa miguu. Naomba Mungu wa Israeli akamfanyia upasuaji wake, akaponya ndani, akaponya mishipa ya damu, akaponya nyama yake na mifupa yake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Enda mpaka kwa mlango pale nyuma, alafu ukuje kwa wepesi. Pigeni Bwana Yesu makofi. Pigeni Bwana Yesu makofi. Hey, be thou set free now and forever. Semeni amina.
Amen.
Umetembeza mguu yako, umesikia namna gani?
Umesikia poa.
Oh, poa. Pigeni Bwana Yesu makofi. Kutoka kwa kiuno hadi chini kwa nyayo imekuwa imetesa.
Iko sawa.
Sasa elezea vizuri vile ilikuwa.
Sasa hiyo shida ilinianza wakati nilipojifungua mtoto.
Ulijifungua mtoto miaka 20 iliyopita? Shida ya miguu ikaanza kutoka kwa kiuno mpaka chini ya nyayo zako.
Sasa wakati nilijifungua, baada ya wiki moja kwenda nyumbani, mguu ya pande hii ikagonjeka na ikajikunja.
Yeah. Ikajikunja.
Nikaenda nikalazwa wodi.
Yeah.
Sasa nilikuwa tu ninafurutwa kila siku furutwa. Sasa hata hosi haikunisaidia, nikaenda nyumbani.
Yeah.
Kwenda nyumbani shida ikarudi kwa hii mguu ingine. Sasa kurudi kwa hii mguu ingine ika-affect tena hii ingine. Baada ya miaka 10 sasa nikaanza hata kushindwa na kufanya kazi, kuenda safari.
Sasa kutoka hiyo muda yote ni uchungu uchungu kwa hiyo miguu yote mbili.
Sasa ni kukunywa madawa inisaidii.
But from today you are set free and free indeed. No more problem, no more pain in your body. May the Lord redeem and deliver you from the sickness that have been in. Hiyo ingine umesema ni gani?
Hiyo ingine ya pili ni tumbo.
Tumbo iko na shida gani?
Tumbo inakuwaga na kinonda hapa hivi.
Kinonda cha aina gani? Ulcers ama kinonda tu cha kawaida?
Hiyo hata sio ulcers. Kwa maana nimeipimwa, ni kinonda.
Kinonda tu ndani ya tumbo.
Dawa nimeipatiwa, nimepigwa picha.
Ulipigwa picha ikaonekana ndani.
Sasa, Kinonda.
Kidonda.
Sasa hata siwezi lala na pande hii.
Ya uchungu.
Ikiuma sana inaanza kufunja damu. Kwa tumbo.
Damu inamwagika ndani.
Inamwagika ndani na
Ukipigwa picha inaonekana damu ndani ya tumbo. Pole sana. Sasa unajua hiyo kitu itaisha tu leo.
Itaisha hata leo.
Pigeni Bwana Yesu makofi.
Amen.
Yaani kidonda iko ndani ya tumbo inavuja mpaka damu. Wekelea mkono mahali pale. Mbili, wekelea mbili yote. Bwana Yesu, nasema ni asante kwa huyu dada. Kidonda kile naomba kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kikakauka, akarejeshewa ngozi yake ndani ilivyokuwa kuanzia pale mwanzo. Kidonda kauka, potelea mbali kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Nataka uinamishe mwili hivi, uifinye bila huruma. Pigeni Bwana Yesu makofi.
Amen.
Sasa umefinya kwa nguvu kabisa. Umefinya vizuri.
Hata singekusa hivi vile ninagusa.
Yeah? Pigeni Bwana Yesu makofi.
Amen.
Hata kuiguza peke yake ungeguza pale.
Singekusa hivi sasa.
Kuguza tu na mkono.
Ni uchungu.
Lakini sasa umefinya bila huruma. Ile unafinya kama unataka kupasua. Na hakuna kitu unasikia.
Sisikii kitu.
Shida imeisha. Ya kinonda imekuwa miaka ngapi?
Hapa hii kinonda ni ya miaka 8.
Miaka 8 kinonda, shida ya miguu miaka 20 na zote zimeisha. Utaambia wengine namna gani?
Yaani nitawaambia kuna Mungu anafanya miujiza na kuna Mungu anaponya.
Yeah. Amen. Mungu akubariki na akuzidishie neema.
Na uponyaji wako uwe wa kudumu leo na hata milele kwa ushuhuda kwa jina la Kristo. Semeni amina.
Amina.
Pigeni Bwana Yesu makofi. Basi mpenzi mtazamaji, umetazama wapendwa wawili watatu waliochukua hatua ya imani wakaja kanisani na tukafanya ibada, na kile ambacho kilikuwa kimewasonga Mungu akawaondolea. Wengine ni miaka, mawiki, miezi, walikuwa na madhabahu ya aina fulani ya magonjwa na mateso yalikuwa yamejengwa juu ya maisha yao, lakini walipokuja kwa imani tukaomba tukaamini na Mungu wetu akajitukuza. Haijalishi ni madhabahu gani yaliyojengwa katika nyumba ya baba yako, kama vile tumesoma maandiko ya kwamba katika nyumba ya baba ya Gideoni kuna madhabahu ya Baali yalikuwa yamejengwa. Lakini wakati Gideoni alitokewa na Mungu akaambiwa, Gideoni, Gideoni, chukua ng'ombe wa baba yako mtoe kama sadaka mbele zangu, nikakuvunjia maagano ya baba yako katika nyumba yenu. Yaani walikuwa kina Gideoni wanapitia changamoto mbalimbali, lakini wakati madhabahu yaliyojengwa na baba yake alipovunjwa, Gideoni akaiona nuru yake Bwana. Na baada ya kuvunja madhabahu ya Baali, Biblia inasema ya kwamba akaambiwa na Mungu amjengee madhabahu yake. Nataka mpenzi mtazamaji, hii ni siku ya kujenga madhabahu katika maisha yako. Hii ni siku ya kuleta mabadiliko katika maisha yako. Kile chochote ambacho kimekuwa ni tesi, kile chochote ambacho kimekuwa kimeyasonga maisha yako, wakati umefika tukaamini Jehova akakufungulia another chapter, akakufungulia ukurasa mpya na maisha yako yakaweza kusonga hatua nyingine. Usikate tamaa na maisha, ulikuwa umefika mwisho wako, na ndiposa Mungu ametuma neno lake nije nikwambia kwamba haijalishi vile hali zilivyo, kama Mungu ametumana katika maisha yako, lazima kuanzia siku ya leo maisha yako yatabadilika. Kama Mungu amenituma kwa maisha yako, tutakapoamini pamoja, tutakapoomba pamoja, haijalishi ni madhabahu ya uchawi, madhabahu ya ushirikina yaliyojengwa kinyume cha maisha yako, lazima tarehe na siku ya leo tutaenenda kuyavunja, na Mungu wa Israeli ataunyosha mkono wake, atayaponya maisha yako. Amini pamoja nami siku ya leo, maana Mungu amenituma kama vile alivyoongea na Gideoni, akamwambia Gideoni, nifanyie tu ibada, chukua ng'ombe wa baba yako ukamweka kwa madhabahu, ukanivunjia madhabahu ya Baali baba yako aliyoyajenga. Kisha baada ya kuyavunja yale madhabahu, nijengee madhabahu, nitawale nyumba yako, nitawale maisha yako. Mungu anakuita mpendwa, usipuuze. Nimekwambia this is your time. This is your hour. Chukua tu ile nambari ya simu, weza tu kunena nami, niweza kuomba nawe. Na mimi naamini siku ya leo ni siku yako, ni wakati wako, wewe mama na nyumba yako, wewe mzee na nyumba yako. Nataka tuungane katika imani moja, tukaweza kuomba na nyumba yako itapona, kazi ya mikono yako itapona, na kila roho ya mikosi imekuwa inakuandama lazima itainama siku ya leo, na Mungu wa Israeli ataujenga ukuta kinyume cha maadui zako, ataujenga ukuta kinyume cha wachawi, ataujenga ukuta kinyume cha waganga. Kila roho ya fitina, kila roho ya uovu imekuwa imekuandama, lazima tutaizima tarehe na siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nikielekea kumalizia, nataka niondoke hapa moja kwa moja niingie katika maombi yako. Nataka nikimalizia program, wacha niwe na ujumbe wako, niandikie ujumbe, naambie jina lako, umetoka upande gani, kisha nami nitakupigia simu tuombe, tuamini pamoja na Mungu aliyenituma. Hakuna madhabahu ya giza yaliyoinuliwa kinyume chako yatasimama tena, lakini tutayajenga madhabahu ya Kristo yatakayoinua nyumba yako, yatakayoinua maisha yako. Nami nakutangazia siku ya leo, kwa muda mchache tu utaona mabadiliko, kwa siku chache tu utauona mkono wa Bwana na nuru yake Jehova itaenenda kuangazia maisha yako. Nikimalizia nikwambie tena majina ni Prophet David Maina wa Yahweh Evangelistic Revival Ministry hapa jijini Nairobi. Kanisa letu liko katika jumba linaloitwa Musa House, ghorofa yake ya pili. Jumba lenyewe liko katika maeneo ya OTC, na tena tuko katikati ya stage mbili. Stage ya kwanza ni stage ya magari ya kuenenda Ukambani inayojulikana kama Adhusi. Nayo stage ya pili Ni stage ya magari ya kuenenda upande wa Kayole, ya mabasi ya Forward. Ukiwa tu maeneo yale, waweza kunipigia simu iliyoko kwa runinga yako, nitakuelekeza, utaweza kuingia, tukaabudu, tukaomba pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako.
Nikifunga, wacha tuamini pamoja. Kama wewe ni mgonjwa, weka mkono wako mahali panapougua. Kama wewe sio mgonjwa, ni tatizo lingine, weka tu mkono kwa kifua chako, tuamini pamoja. Wacha tuombe. Baba Mungu wa Israeli, nasema ni asante kwa huyu mpendwa aliyetazama kipindi hiki usiku wa leo. Baba, naomba mkono wako wenye rehema ukapate kutua juu yake. Kama ni matatizo ya biashara, kama ni matatizo ya kazi, kila janga limekuwa katika maisha yako, kama ni magonjwa ukayaondoa katika mwili wake. Ninakataa roho ya arthritis, ninakataa roho ya kuumwa na viungo vya mwili, ninakataa roho ya asma, ninakataa roho ya kifafa, ninakataa roho ya saratani. Ukapokea uponyaji wako. Wacha na Mungu akurehemu na kufungua na kila gonjwa usiku wa leo. Nimeachilia neema, nimeachilia kibali. Mpendwa mtazamaji, nataka nikwambie siku ya leo, it is your time, it is your season. Unapoenda kupumzika, jua ya kwamba mkono wa Bwana u juu yako. Nami siendi kupumzika, nimekwambia, nimeenda na ujumbe wako ulioniandikia. Kama hujaandika, andika, nikaweza kusali na kuomba juu yako, na Mungu wa Israeli akutendee, akutimizie haja ya moyo wako. Hadi wakati mwingine, wako Prophet David Maina, kipindi kikiwa ni Inuka Uangaze. Amina.